Habari na ujambo, mimi naitwa Muxin Ubavu na hii ni Ubavu TV Online. Leo tumetembea, tupo maeneo ya Ubungo, Msikiti Mweupe, na jambo kubwa kabisa lilotufanya tufike hapa, kipindi chetu Ndoa na Malezi. Tunataka tujifunze, tuelewe kwa nini ndoa nyingi zinavunjika mtaani na kwa nini vijana wengi wanaoa hawadumu kwenye hizo ndoa. Baki na mimi hapo hapo mpaka mwanzo na mwisho kipindi chetu. Asante sana. Bado nikiwa mtaani, nipo maeneo ya Kilamba, maarufu sana kama Msikiti Mweupe. Msikiti Mweupe, na lengo la kuja hapa Msikiti Mweupe ni kupata mawili matatu katika kipindi chetu cha Ndoa na Malezi. Dada, habari yako?
Nzuri za saizi.
Safi, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani? Tutambuane kidogo kwa majina.
Naitwa Christina Justus Kisanga.
Binti Kisanga.
Ndo mimi.
Upo kwenye ndoa?
Mimi sipo kwenye ndoa ila nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano? Hii kipindi chetu cha Ndoa na Malezi, wewe sasa ukiwa kama msichana au mwanadada ambaye tayari upo unaishi maisha mtaani, kwa nini unahisi ndoa nyingi vijana wenzetu wanakuwa wanaolewa alafu ndo hawadumu?
Yaani kitu ambacho kinasababisha watu wanaoana na wadumu ni kitu cha kwanza kuto kuaminiana kwenye ndoa. Unakuta msichana anaolewa, yaani anaolewa na kijana ni kwa sababu tu ameiga. Yaani wamemsikia kijana fulani labda sehemu nyingine ameoa, kwa sababu yule kijana ameoa basi na mimi nataka kuoana. Wakati unanioa mimi, yani in short mfano, kama unanioa mimi afu na mimi nilikuwa na mtu wangu pembeni. Kwa maana hiyo kama umenioa mimi nipo kwenye ndoa yangu lakini bado namfikiria ex wangu, basi kile kitendo kile na mimi naanza kumfikiria ex wangu, nakuta naenda kwa ex wangu, natoka narudi, nakaa nipo kwenye ndoa na mume wangu, naenda narudi, lakini na hivyo hivyo una msichana wako huko. Kwa hiyo na wewe tupo kwenye ndoa, yani upo tu kwa sababu ni mimi mke wako, tupo kwenye ndoa, lakini na wewe una mchepuko wako huko nyumbani. Kwa hiyo naenda kwa mchepuko wako afu tunakutana nyumbani. Kwa hiyo sasa tukianza sasa tukija tena upande wa simu huyu yuko busy anachati na ex wake na wewe uko busy unachati na ex wako. Sasa hapa haiwezi kadumu, nakuta hapo tunaanza kugombana. Haya, naomba talaka yangu, nigee talaka yangu. Kwa hiyo inakuwa hivyo, kuto kuaminiana kwenye ndoa. Wewe una bwana mwingine wakati una mume, alafu wewe una mchepuko mwingine wakati una mke. Kwa hiyo kitu kinasababisha ndoa kuvunjika. Lazima ndoa zivunjike, yani kama ndani ya ndoa hamna uaminifu.
Hizo ndo sababu.
Hizo ndo sababu. Na kitu kingine, utandawazi wa sasa hivi. Yaani utandawazi wa sasa hivi unasababisha ndoa kufanyaje, kuvunjika. Hivi mfano kama simu hii smartphone. Unakuta msichana anaamka asubuhi, yani yupo na simu. Asubuhi mpaka jioni yupo na simu, anarushia vitu vya ajabu ajabu mtandaoni, anaiga vitu vile vya ajabu. Sasa kama mimi navichukua vile vitu vya ajabu ajabu, labda wewe ndio mume wangu, yani hauvipendi vile vitu. Sasa na unaniambia rekebishika, sitaki kufuatilia vitu vya mtandaoni, labda kuvaa utupu, nusu utupu. Vile vitu vyote unafanyaje wewe uvitaki, lakini mimi ndo navitaka vile pale. Kwa hiyo kama ndio hivyo hapo, wewe utakuwa unasema mimi bana sitaki. Kwa hiyo itakuja kitu kinaitwa talaka, kugombana, ile mgogoro, migogoro, talaka, ndio hivyo.
Unawafahamu wewe wangapi wameshaachiwa kwa sababu ya mambo hayo?
Ni wengi sana. Yaani ni wengi sana wanaachana. Mfano kama utandawazi unasababisha watu wengi wanaachana. Yaani mfano kama mtaa huu, yani hivyo. Wanaongoza, yani kwa mtaa huu hapa wanaongoza, lakini samahani sitawataja kwa majina yao.
Kwa hiyo mtaa huu wa Msikiti Mweupe Ubungo hapa, au wanaongoza kwa wanaolewa kwa wingi na kuachika.
Wanaoana kwa wingi na kuachika kwa wingi, wengine wanafuata yani ile mkumbo kwamba fulani kaolewa kapata vitu vingi, kapata kabati, kapata nini, anaenda kuolewa, wakati ile hali hajampenda yule mtu ambaye amefanyaje, amemuoa. Kwa hiyo akifika kule, kwa sababu alipata vile vitu ndio ameenda sasa anaishi na mume wake. Kumbe hajapendana kutoka moyoni, umeona? Kama hajapendana kutoka moyoni, mahusiano hayawezi yakadumu. Nakuta siku mbili tatu, bwana mimi nataka talaka yangu. Kwa hiyo nikishataka talaka yako mimi tena naondoka. Kama nikiondoka sinaondoka na vitu vyangu basi. Ndio ipo hivyo.
Au hiyo inasababisha kuto kuchezwa na kuwa wasungo wanawake.
Hapana, kuwa msungo. Kwanza kuna watu wengine ambao wamechezwa ngoma lakini ni vile vile ni wasungo, hawajui maana vile vile. Yaani mimi ninavyoamini kwamba kucheza ni kujua maana, lakini unakuta mtu amechezwa lakini mambo anayoyafanya bora hata watu wa bara wasiochezwa. Ipo hivyo.
Wewe umechezwa.
Mimi sijachezwa, mimi ni mtu wa bara. Kwa maana hiyo yani in short naona kitu cha kawaida kucheza au kutokucheza, mimi naona vile vile ni kitu yani cha kawaida tu. Sioni mantiki yake sana.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unawashauri vipi hao ambao wapo kwenye ndoa na wana mambo kama hayo?
Kwanza kitu ambacho nashauri wanandoa au watu ambao wapo kwenye mahusiano, kwanza mpendane. Yaani wapendane in short, yani wote tupendane. Kwamba tumeliziana mimi kuwa na wewe tumependana. Je, tutaweza kuvumiliana katika shida na raha? Yaani nimekukubali, nimekubali familia yako na wewe umekubali familia yangu. Vipi? Yani tumekubaliana vipi? Kama tumekubaliana na maana tumependana kutoka moyoni, yani iko kitu lazima kitakaa, mahusiano yatadumu.
Yaani hauwezi eti kwa sababu nakupenda tukakofishana kidogo tu. Lazima yani kama nakupenda tutavumiliana, nitakusamea, utanisamea, tutavumiliana. Lakini kama mimi sikupendi, alafu ukaja ukanikosea kitu kidogo, yani nitapaniki, basi naomba yani nitakutafutia sababu hapo hapo. Lakini tukipendana wenyewe kwa wenyewe tukavumiliana katika shida mbalimbali, la vitu vyote, ziki, kukosa chakula, kupata chakula, tukivumiliana mahusiano yanadumu. Ndio nakuta babu zetu wanafika miaka 50, 70 kwenye ndoa, yani walianza kuvumilia tokea chini. Lakini kwa sasa hivi vijana wa sasa hivi hatuwezi. Yaani walio wengi kwa kitu cha kuvumilia shida hakiwezekani. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo sasa kama ni hivyo hakiwezekani, au kwa sababu kwa mimi ninavyoona kwamba maisha ya mtaani yanachangia pia hivyo vitu.
Sijakuelewa.
Maisha ya mtaani yanachangia ndoa zisidumu.
Yanafanyaje? Kwanza na kitu kingine ambacho kinasababisha ndoa zisidumu, yaani kutegemea, yani wewe kuwa golikipa. Sijui unanielewa nikimaanisha golikipa? Yaani wewe upo haufanyi kitu chochote, unamtegemea mwenza wako aende atafute. Umeelewa sijui?
Hauna kazi, hauna biashara.
Hauna kazi, hauna biashara, unamtegemea mwanaume wako aende atafute aje apate. Sasa na yeye ni mwanadamu.
Siku akikosa.
Siku akikosa ndo nakuta mnagombana. Hata kama mnagombana, kwa nini wewe usitoke yani ukatafuta hata alternative, yani ukatafuta labda chochote kile. Labda huyu anauza machungwa, wewe unauza matembele, na maana mnakuja hela mnaweka mezani, mnagawana kwamba mimi bwana mpenzi wangu leo umekosa lakini mimi nimepata. Ina maana kama mnavumiliana kama hapo, unafanya unapata chakula na wewe unapata chakula, mahusiano kidogo yanakuwa afadhali. Mnapendana lakini hakutegemeana, yani mnategemeana tu. Yani wewe unakaa unamtegemea mtu mmoja, unamtegemea mume wako. Hapo hapo kuna wazazi wako, kuna watoto, inabidi basi ukija mume wangu kitu fulani hana hela, mume wangu kitu fulani hana hela, na maana hapo tena unaweza kumuona mume wako labda anatoka nje ya mahusiano, mnaanza kugombana, yani migogoro, atoi hela, atoi nini, ndio hivyo. Lakini mkiwa wote mnajishughulisha, wewe unafanya hiki, wewe unafanya hiki, kidogo inakuwa afadhali kwamba huyu akikosa huyu anaweza kumsaidia.
Akina dada ambao mpo kwenye ndoa zenu, munaolewa, hamuna kazi, mnategemea mwanaume, mnakuwa magolikipa. Mujirekebishe ili mudumu kwenye ndoa zenu, mwanaume atafute na mwanamke atafute. Akikosa mwanaume, mwanamke anapata. La kumalizia, unawashauri vipi wasichana wenzako ambao wanadangadanga kwenye ndoa zao watulie?
Kwanza cha kwanza cha kuwashauri, mimi ninachokiomba kwanza waaminiane. Alafu na kitu kingine kwenye uaminifu hapo hapo, watafute vibarua vidogo vidogo wafanye. Yaani ukikaa nyumbani unaangalia tamthilia asubuhi mpaka jioni, usitegemea mume wako akuletee chakula, yaani hayo mahusiano yatakuwa batili. Bora utafute biashara yoyote ile fanya. Mume wako akipata mnatumia pamoja, na wewe ukipata mnafanyaje? Mnatumia pamoja. Bora tutoke wakina dada tukajishughulishe mtaani, tutafute biashara kwa mantilie, kuuza mboga mboga, kutembeza vitumbua, kufanya vyovyote vile. Tufanye.
Ili
Tufanye ili mahusiano yaweze kwenda vizuri. Unajua mahusiano ya sasa hivi kwamba ni yani pesa. Kama una pesa huwezi ukaingia kwenye mahusiano, yani ukakaa vizuri kama una hela. Umeona? Kwa hiyo bora tujishughulishe wakina dada ili tuaminiane, tudumu kwenye ndoa zetu. Tukae tudumu kwenye ndoa zetu, tuweze kusurvive, yani kuwahudumia vizuri watoto nyumbani, wazazi wetu, ndugu zetu ambao wasiojiweza karibu, tuweze kuwasaidia, na hapo mahusiano yafanyaje? Yatadumu. Na ndoa kama watu ambao wapo kwenye ndoa wanafanyaje? Watadumu kidogo, wataenda juu yani.
na wanaume ambao wapo kwenye ndoa unawashauri vipi?
Na wanaume ambao wapo kwenye ndoa, cha kuwashauri muache kuchepuka. Jamani wakina baba vumilieni nyumbani. Muache michepuko wakina baba vumilieni. Eti kwa sababu umemchukua mwanamke wa watu umemleta ndani kwako alikuwa mzuri, basi umemfuja, basi ndio unatafuta mchepuko mwingine. Kwa sababu ile shoga yake bado ni mzuri, basi wewe ndio unaenda kuishi na huyu. Mvumilie na hao hao wake zenu, ndio wenyewe mliwachukua wakiwa warembo na kuwasababishia wakafuja. Vumilieni nao, hamna kutoka nje ya ndoa, na kutoka nje ya ndoa kuna ukimwi.
Ukija msikiti mweupe kuna Mama Tina au Mama Aisam kashasema kwamba nyinyi wanaume sawa, mujitahidi mutulie na wake zenu ndani, na nyinyi wanawake nyinyi ambao mpo kwenye ndoa zenu amudumu, mutulie sawa kwenye ndoa zenu, mfanye biashara, mujishughulishe sawa, muwe kama yeye.
Au Mama Aisam.
Mimi naitwa Mox ni Ubavu na hii ni Ndoa na Malezi. Leo tulikuwa hapa maeneo ya Msikiti Mweupe Mchalambe. Asante sana kwa kusikiliza. Karibuni tena kwenye kipindi kingine.